Njoo basi umuone Simba yuko huku uzoane naye.
Mm.
Mimi leo naonana na Diamond. Huyu huyu Diamond kwenye TV.
Eh.
Sijaita kumgusa ila nikamgusa siku hiyo. Kwangu mimi ilikuwa ni muujiza mkubwa sana na nilifurahi, ilikuwa ndoto yangu sana kuja kumuona Diamond hata nione naye hata hivi.
Mhm. Eh.
Ilikuwa ndoto yangu sana kwa kuwa nilikuwa nampenda sana.
Mm. Kwa ulikuwa
Okay.
Sana.
unatetemeka.
Na kwanza akasema tu nilijikaza, tunajua kujikaza tu, kujikaza ile angalau tu usionekane mshamba sana. Ile.
Haya, Recho almaarufu kama Zuena, sasa hivi tumuite Zuena, shemeji yake na Diamond.
Kama Zuena. Eh. Ah, tumwite Zuena. Eh.
Zuena kama Zuu. Hii ni video yako wangapi kwenye muziki kufanya?
Hii video ya heshima.
Hata ilikuwa hata Injili sawa, yani tuambie.
Okay. Ya Injili nilifanya Masamwa Ipaje.
Mm.
Ile nilikuwa nafagia na mfagia mama ametakataka, nafagia kwa nguvu ile kwa na mnyali hivi na mzarau.
Mm.
Naikumbuka ile.
Ile pale. Afu na Benpo ile mama ile pita mama anashona nguo sifanya nini vile ana akili yani
Mm. Eh.
Unamnyali eh.
Eh.
na mnyali. Na mwingine mmoja hapo ukivuka maji hapo huyu. Ile Menedi Music.
Need music. Eh.
Ned Music.
Nimevaa kitu fulani hivi kinang'ang'aa hivi nisuka hivi nywele fulani hivi.
Need music.
Na nyingine nifanyaga ya Nedi huyu Neyo Mitego ile Mungu anakuona.
Mm.
Ya nne hiyo.
Eh, Mungu anakuona.
Yule wewe napiga simu kwa mume wangu pale, mume yuko na mchepuko huko.
Okay. Unajisikiaje una bosi wako hapa, lakini katika sini zote ambazo unapangwa kucheza ni wewe mtu wa mabalaa mabalaa tu. Yaani matatizo haiwezi kuwa kama unagombaniwa Zuena, unapetiwa petiwa, lakini wewe ni mabalaa, unazindua, unamwagia mtu takataka, unafanya hivi kuanzia kwenye Injili mpaka kwenye Bongo Flava.
Yani heka heka.
Unajisikiaje? Ujisikii vibaya?
Hamna, sijisikii vibaya kwa kuwa ni kitu ambacho nakipenda. Na hasa hii ya Diamond sasa nilipenda sana kwa kuwa zilikuwa zile simu ziko hot kwanza.
Tarejea.
Tarejea.
Wasafi FM.
Esma Platinum Shop tunashughulika na uuzaji wa vitenge vizuri kutoka Kongo na Thailand. Pia tunauza vitambaa vizuri aina tofauti tofauti. Tunafungisha na sare za shughuli, wale wenye mashughuli pia wasiopenda kugombana na mafundi. Tuna kaftan dress, yani madira, design tofauti tofauti. Utapata kwa shilingi 50,000 tu. Duka letu lipo Sinza Afrika sana. Unaweza kutupigia kupitia simu namba 0719 64 67 05 au 0783 64 27 54. Karibu Esma Platinum Shop upate kilicho bora.
Wasafi FM.
Haya, kwa pamoja hapa tuko na Zuena ambaye ameonekana kwenye wimbo mpya wa Diamond ambao unaitwa Zuena, moja kati ya kisa kizuri zaidi na kinafundisha kweli, kwa sababu tumeona tunaambia bwana mwachie nani mke wa marehemu pamoja na watoto wake.
Yeah.
Ushanifahamu vizuri hapo, tupo vizuri eh?
Eh. Eh, tuko vizuri.
Ushanifahamu vizuri eh?
Eh.
Mwachie, lakini imekuja kuonyesha upande mwingine. Ndio hii tunasema kwamba fanani na hadhira jinsi ambavyo wanategemeana, usio eh?
Eh, mwashe mic. Eh.
Ehe. Haya, ama unajisikiaje kuwekwa kwenye sini za namna hii ambazo unaonekana wewe ni mkorofi?
Si unajua kama story, yani story ndio inayomtaka mtu, sio mtu anayetaka story.
Mm.
Kwa walivyoona kama wakaona mimi ninafaa kucheza katika ile party ile pale. Kwa hiyo mimi nijisikia tu furaha, nilipokea vizuri.
Okay. Na umelipwa kiasi gani kwenye hii video?
Da. Kwanza kabisa pale nasema tu Diamond popote ulipo, brother. Nakushukuru sana. Diamond ni mtu mzuri sana sana, siongee kwa unafiki.
Mm.
Yaani Mungu ampe miaka 100 ya kuishi duniani. Nililipwa hela nyingi sana.
Bei gani?
Kama shilingi ngapi? Ulilipwa kwa dola, shillings ama euro? Eh?
No, nililipwa kwa dola. Yes, kwa dola.
Mambo ya dola hayo.
Dola ngapi? Namba ya dolari. Kama dola ngapi?
Dola 705.
Dola
Dola
Na
705.
705. Kwa haraka
tano.
Kwa haraka haraka ni bei gani
haraka kama shilingi ngapi kwa
Kwa haraka
hivi?
pesa zetu?
haraka,
Mlienda kubadilisha wote kwa pamoja au
Na meneja alienda wote?
yeah.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Kwa hela Kitanzania ni milioni 17, 17 yes.
Milioni 17.
dola 705 17.
Milioni 17.
Milioni 17.
Alikulipa nani? Yeye mwenyewe Diamond ama kuna mtu alikuja kutoka?
Ye mwenyewe Diamond kwenye gari lake, nimeingia ndani ya gari lake Diamond ananipa pale la cash.
Akakupa dola
Keshi.
Dola 705 cash 705.
705. Na ulivyotoka pale ukaenda kuichange dola 705 ukapata shilingi ngapi?
Milioni 17.
Milioni 17.
Umeona kazi hiyo? Mimi nataka nifahamu.
Juma, ngoja kwanza hapa.
Baada hapo kanichanganya kidogo Zuena.
Dola moja ni sawa sana bei gani?
Dola moja kama inategemea dola, unajua inapanda na kushuka.
2500 hivi.
Dola 100?
Shilingi ngapi?
2500 au 600.
2500 600 eh?
Hivyo kama hivyo.
Mimi sija change siku mbili hizi.
Dola 100 ni sawa sana bei gani? Kama laki.
Yaani inapanda na kushuka. Mimi sija, kwa hiyo nitadanganya, sitaki kudanganya.
Kwa hiyo yani wewe kwa kipindi hicho ambacho mwezi wa ngapi ulipo hiyo dola 700?
Ilikuwa mwezi gani?
Mwezi wa kwanza au mwishoni?
Diamond alishoot mwezi wa kwanza hii video.
Mwezi wa kwanza. Kwa hiyo huu mwezi wa kwanza Diamond alikuita kwenye gari akakupa shilingi ngapi dola?
Mwezi wa kwanza. Gani?
705.
705.
Ulivyoenda kuchange ukapata bei gani?
Milioni 17.
Milioni 17.
Baby Wine anasema dola moja ni 2500. 2500 dola moja.
Dola moja. Kwa hapo tupige mara ngapi?
Tupige mara ngapi?
Au tuanze dola 100
Mara mia?
mara 700.
2500 mara 700.
Mara 700.
Hebu ngoja kwanza.
Hebu inani hapa.
Zuena, mbona kana nakupiga na kitu kizito?
Zuena, mbona kama kuna uko vizuri milioni 17 video
Basi wewe tajiri bwana.
Si unaniona hapa nilivyo kwa tunaniona jinsi nilivyo.
moja. Tunifahamu vizuri.
Mbona inakuja hesabu ya milioni 1,750,000?
Hujapiga vizuri mahesabu.
Sijapiga vizuri.
Utabidi utulize kichwa upige hesabu vizuri.
Hela nyingi, hela nyingi.
Wewe kimsingi katika dola 705 ukapata bei gani?
Milioni 17.
Milioni 17.